Bila shaka Muna Love kwa sasa hivi hali yake ni shwari, ama lile tatizo ambalo lilikuwa likimsumbua kutokana na sajari, hata yeye pia alikiri kwamba sajari ndio imemfanya awe vile, na akatupromise kwamba ataleta story yote, huku akiwapa watu warning kwa yeyote yule ambaye anahitaji kufanya hiko kitu asifanye kwa sababu sio nzuri. Na watu wengi sana wamekuwa so excited kutaka kutamani kusikia kutoka kwa Muna Love ni kitu gani ambacho kilitokea, kwa sababu tulipata habari kutoka kwa Mange Kimambi kwamba Muna Love yuko katika hali mbaya, hata familia yake walikuwa hajui alipo na mambo kadha wa kadha, lakini sasa hivi tunaona location yake inasoma Istanbul Uturuki, yani amerudi tena kule Uturuki. Je, ni kwa ajili ya kufanya tena matibabu ama ni kwa ajili ya kujiweka vizuri ama ni vipi? Lakini shepu lake bado liko pale pale. Je, ni kitu gani ambacho kilikuwa kinamsumbua bado hatujajua. Lakini watu wengi sana wamekuwa wakimwataki huko kwenye mitandao ya kijamii, akiwemo huyu Politics East ambaye amekuwa akimwandama sana Muna Love. Sasa leo amempa vichambo vyake, lakini sio kwa huyu tu, bali wote ambao wamekuwa wakimsema vibaya. Unafahamu siku za hivi karibuni Muna alikuwa tayari ameshakata tamaa na kusema kwamba anatamani hata amie hiyo dini nyingine, yani abadilishe dini awe Muislamu, kwa sababu walokole wamekuwa wakimchamba na mambo mengine kama hayo. Na mastaa wengi sana ambao ni Waislamu sasa walimpokea, huku Alikiba akisema atamsitiri. Wengine wakaelewa kwamba Alikiba huenda atamuoa nani Muna Love punde tu atakapobadili dini. Sasa kupitia Instagram page yake ameshare picha mbalimbali, location yake ikiwa inasoma kule Uturuki. Sijajua kama yupo Uturuki kweli ama ni hapa hapa Bongo, lakini location inasoma Uturuki. Alichokifanya ni ametoa shukrani kwa wote ambao wamemuombea, na mtu mpaka kusema, kwa sababu posti zake nyingi alikuwa analia sana, anaomboleza akiomba toba na mambo mengine kama hayo, lakini hii ametoa shukrani kwa wote ambao walikuwa wakimuombea, kwa maana kwamba basi afya yake sasa hivi imekuwa imeimarika. Lakini pia amezungumza na wote ambao walikuwa wakimbeza kupitia Insta story yake, huku akisema kwamba mkiniona nimenyamaza basi msinitafute vya kuongea, nimesema nitazungumza, ni sawa nitazungumza. Kwa nini sasa mnakuwa mnanifananisha hadi na Zumaridi? Jamani, amefananishwa hadi na Mfalme Zumaridi Muna Love, jambo ambalo binafsi hakulipenda. Sasa ngoja nikusomee hii posti ambayo aliiposti kutoa shukrani kwa wote ambao wamekuwa wakimuombea, alafu nitakupitisha kwenye Insta story uone mapovu yake alivyoyatoa kwa watu wote ambao wamekuwa wakimdisi. Huyu hapa alikuja, I mean kumradhi, alikuja Muna Love akaweka hapo hiyo picha then akaandika, E Mungu bariki walioniombea. Nawashukuru sana. Mungu anajua moyo wangu unanyenyekea kwenu. Nisingeweza kulala bila kuwashukuru. Kuna mliopoteza hata dakika moja kuniombea uzima na nimekoma, sirudii tena. Mnisamehe hata kama nimesamehewa mbinguni na duniani nisamehewe. Naomba watu wawili niwashonee suti kwa JM International Collection, ila mfollow na unitagi suti ipi unataka. Nitalipa hata watatu kwa niaba, au hata kama uko mkoani chagua hata nje ya nchi, vipimo utatuma WhatsApp. Unaona, yani kwa kuonyesha shukrani yake. Kwa hiyo ameomba hata watu wawili aweze kuwashonea suti, unajua, kutoka kwa JM International Collection. Kwa maana kwamba amesema yeye hata kama amesamehewa mbinguni, lakini anaomba watu wengine pia wamsamehe kwa kitu ambacho amekifanya, kwa sababu sio wote ambao walipendezwa na kitu ambacho amekifanya Muna. At the same time wanajiita kwamba ni mlokole, huku wengine wakisema unadhalilisha dini, wengine wanadhalilisha walokole na mambo mengine kadha wa kadha. Sasa leo hii ameposti hiyo na kusema hivyo, huku akisema kwamba anatoa zawadi kwa watu wangapi, wawili ama watatu. Wengi sana walikuja hapa kucomment namna ambavyo wamefurahishwa na afya yake Muna Love kuendelea kutengamaa. Kabla sijasoma hizi comment, ngoja nikuende kwenye Insta story kukusomea kile kitu ambacho yeye Muna Love alikiandika kupitia huyo mtu ambaye kwenye page yake amekuwa akimdisi. Kwanza kabisa alianza na hii hapa. Aliweka repost ya hiyo Politics alivyokuwa anamzungumzia. Akasema, Muna, tunangoja ushuhuda wako, useme nini kilikutokea, la sivyo mimi naposti picha zako YouTube kabisa. Wengine wakawa wanasema hapa aliairisha eti atuambii tena, ila yeye alivyokuwa anatubu kama sio yeye wa kuturingishia sasa hivi lipua tu. Mwingine akasema tumlipue tu kwa kweli, kaona mambo yamekaa poa sana, anajifanya mjanja tu, ushuhuda alio uahidi. Unaona, kwa Muna akajibu akasema, ukiona nimenyamaza unanitafuta wewe Politics, kwani kidonda changu cha siri Si nilisema nitaposti, kwa hiyo nisiwe huru kwa ajili yako. Niache na furaha zangu, kama uko hivyo unataka kunitoa mudi yangu. Hii nyingine akasema wabunge wengi wanasema tumlipue Muna Love. Muna alisema anakuja kusema nini, Muna ulisema unakuja kusema nini, kusema nini kilikutokea. Unangoja nini sana? Unangoja nini sasa? Alafu unajua Muna ukitoa wigi kipilipili ni kama cha Mfalme Zumaridi. Wamekuwa kimtania hapa. Muna akasema da, haya sawa, nia yako niongee uniandame. Ndiyo tunafanana, unatakaje niende jela nikamuone mfalme? Unaona. Asa hii nyingine akaandika hivi. Mimi nililia na Mungu na nilisema nitasema ukweli wote na ushuhuda wa picha na kidonda changu na pia maneno mengine, maeneo mengine yalivyoathirika. Na pia naishi na madhara na siwezi kurudia makosa. Unaona? Nimeumwa, mmenichamba, na ningekuwa sina msaada ningekufa kwa maneno, maana nilikuwa nikijiangalia na vichambo nasema Mungu niokoe. Ila naogopa kuongea maneno, na mkae mkijua kama mbavyosema mnachanga kibubu kuwa kuna kurudia baada ya muda. Sasa kama hauna pesa ya kutosha hapo sasa. Kwa hiyo hapa anasema kwamba alilia na Mungu wake na alisema kwamba atashuhudia. Anakwambia ana hadi picha za vidonda na anakwambia bado anaishi na madhara ama anaishi na hivyo. Hii nyingine akaandika, nikiwaambia madhara nyie ambayo baadhi nikiwaambia madhara nyie ambayo baadhi yayo na mimi ninayo, wala sifichi, ila kila sajari na madhara yake. Nitakuja kuongea mwanzo hadi hatua ya mwisho. Uzuri hata huko madokta wa Spain walioniokoa nitawashukuru na nitawatajia na hospital mkaulize wenyewe, ila ngojeni kwanza nipumue. Nyingine akaandika, na sijamzuia mtu asifanye, nenda utakuja kunikumbuka. Hata ushuhuda wa moyoni mimi ni muhanga na nitawajuza tu. Nyingine akaandika, wasichana wengi au baadhi wananifuatilia na kutamani vingine kutoka kwangu. Sitaki wapotee na niwe dada mbaya. Nilikaa kimya, natakiwa niwaambie pia kitu kile cha hatari ya kifo au kuoza na nini sababu hapo tu. Kondo hivyo Muna Love ameweza kumsema huyu Politics, lakini alisema kwamba lakini kwa kuwa alitupromise kwamba atakuja kutuambia, na hapa amesisitiza ni kweli ameumwa, ni kweli anaishi na madhara, ni kweli si kitu kizuri. Kwa hiyo sasa hivi anaomba apumue, ila atakuja kuzungumza A to Z. Sasa hivi afya yake iko vizuri, ametuambia. Samara baada ya kushare hii issue ya kuwashukuru watu, watu wengine walikuja kucomment hapa. Huyu alikuja akasema, dada Muna, mimi nakupenda sana tena zaidi ya sana. Niliumia sana habari zilivyosambaa kwamba upo ICU. Kwa kweli maumivu niliyopata, unajua Mungu kila kukicha nilikuwa nakuombea Mungu akuponye. Hakika Mungu amesikia maombi yetu. Nazidi kukuombea kwa Mungu aendelee kukupa umri mrefu, nizidi kukuona dada yangu, kujiamini kwako na kuwe na ukweli wako ndio unanifanya nizidi kukupenda zaidi. Wewe nasema nilifurahi nilipoona umejua kosa lako huku shupaza shingo, maana Biblia inasema ukishupaza shingo itavunjika. Kingine umekomaa sasa kwenye wokovu, usimwache Mungu kivyovyote, usimwache Mungu na issue nyingine kama hizo. Wewe hapa anasema mimi nilikuombea sana Muna, tena zaidi ya sana. Pia nilikuwa nagombana na mtu atakaye kusema vibaya mbele yangu, paka wakaniambia hivi, Muna Love anajua kama unampenda na ili mradi tu kwa kweli nakupenda balaa. Unaona? Huyu sasa amezungumza hivyo kwa sababu hapo unajua kila mmoja lazima ajitetee upande wake, kwa sababu Muna amesema anatoa zawadi ya suti. Huyu anasema Mfalme Zumaridi, unaona, huyu anasema dada yangu yule. Yaani kuna wengine ambao wamemfananisha hadi na Mfalme Zumaridi. Muna Love anasema ni dada yangu. Wanasema kama tatizo lilikuwa ni hiyo sajari yako aisee, wala usitushukuru, hapo ilikuwa ni wewe na Mungu wako. Muna akajibu akasema nimeshukuru alioniombea, sio wewe. Wewe anasema kuna watu wata comment utasema wao ndo Mungu, yani hawakosagi, hawakoseagi vile, unaona. Huyu anasema kipenzi changu, naamini unajua ya kuwa kila jaribu tunalopewa lina sababu na ni somo. Mungu wetu kuna namna alitaka kukuonyesha somo kwa njia hiyo. Naamini umejifunza mengi. Usisahau kutoa sadaka ya shukrani na kupenda sana na furahi juu ya afya yako. Mungu azidi kukutunza na kukuimarisha mwili wako kimwili na kiroho. Wewe anamwambia Muna Love, Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki na uzima wa afya ukatawale katika maisha yako. Wanasema Muna Love, mimi naona hiyo pesa ya kushona ungeenda kutoa kama sadaka kwenye vituo vya watoto wenye mahitaji. Naamini Mungu atafurahia zaidi. Huyu akamjibu Muna akamwambia huko nyamaza tu, Mungu Najua ninachofanya uko, usinifundishe. Nimejisikia pia watu wapendeze, ni sadaka, ni sadaka pia, hawalipi wao, nalipa mimi. Kwa hiyo comment nyingi sana. Huyu anasema hakuna mkamilifu, hakuna kujihesabia haki, na Mungu amejitukuza kupitia wewe pia, maana amekufanya kuwa funzo kwa wengine pia. Inuka, simama tena, na vingi ambavyo vimekomentiwa hapa. Huyu anasema asante sana Jehova kwa kukuponya. Huyu anasema nilikuombea dada yangu Muna, achana na binadamu wanaojiweka nafasi ya Mungu na kujifanya wao ndo wanatoa hukumu kwa wengine, wanapenda kushikilia dhambi za wengine wakati wao dhambi zao wamezificha. Mungu wetu ni wa rehema na anasamehe makosa yetu na kusahau. Kwa hiyo ndo hivyo bana, Muna Love sasa hivi anaendelea vizuri na anakuambia tungoje apumue kidogo, then ukweli wote atakuja kuanika A to Z kupitia sajari yake, vidonda anavyoishi navyo, madhara, maeneo aliyoathirika na kadhalika na kadhalika. Kwa tuzidi kumngojea, lakini zaidi habari njema ni anatuambia anashukuru aliyomwombea na bila shaka sasa hivi afya yake iko nzuri. Kuna mastaa wengi sana walilia pamoja na Muna Love kipindi kile alivyokuwa anakiri kabisa kutokurudia na anaomba toba kwa kulia kabisa. Wengi walimwambia Muna pole, walimwonea huruma kweli. Kwa hiyo hao ndo watu ambao wanapaswa sasa hivi kufurahi na Muna Love kwa sababu maombi yao na kilio chao hakika kimesikika. Mtazamo wako ni upi hapa kwa Muna Love? Bado na kitu unachohitaji kumwambia ama ni vipi? Uta drop comment, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary Joseph.